Mtazamaji wa Johari Media, karibu katika kipindi cha watakatifu. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha maisha ya watakatifu, na leo Julai 18 kanisa linaadhimisha maisha ya Mtakatifu Frederico, askofu na mfiadini. Frederico alizaliwa Uholanzi karne ya 8. Askofu wake Lifredi alimpa kazi ya kuwafundisha waongofu wa imani. Baadaye mnamo mwaka 825 alichaguliwa kuwa askofu wa Utrecht, Uholanzi, kuchukua nafasi Askofu Lifredi. Askofu Frederico alimtuma Padri Odrifu na wenzake wenye bidii katika mkoa wa Frisia ambako kulikuwa na wapagani wengi. Mwenyewe alichukulia kisiwa cha Walikreni upande wa kusini magharibi wa nchi hiyo. Kazi yake ilikuwa ngumu kwa kuwa wakazi wengi wa kisiwa hiki walikuwa wamefunga ndoa zisizo halali kwa mjibu wa udugu wao, na kuwatenganisha ilikuwa taabu kabisa na hata kazi yenye hatari. Wakati ule uhusiano kati ya Kaisari wa siku zile aliyeitwa jina la Louis Mchaji na maaskofu wa nchi yake ulikuwa si mzuri, hasa kwa kuwa Kaisari aliyaangalia majimbo ya kanisa kama mali yake na kama chemchemi ya mapato kwa faida yake binafsi. Lakini Askofu Frederico bila woga alimkabili Kaisari hata akaweza kumwambia kwamba desturi yake ilikuwa siyo nzuri. Frederico hakuishia hapo, alithubutu kumkataza Kaisari asimwoe yule aliyekuwa amemchagua kuwa mke wake kwa sababu alikuwa mwanamke muhuni. Kaisari na askofu waligombana sana. Wakazi wa Walikreni walikuwa wapagani na wapinzani wa Injili hiyo. Askofu Frederico alichukua jukumu la kuwafundisha. Tarehe 18 Julai mwaka 838, Askofu Frederico baada ya kumaliza kuadhimisha ibada ya Ekaristi Takatifu katika kanisa lake kuu, alivamiwa na majambazi wawili waliompiga visu. Inasemekana majambazi hao walikuwa watu wa Walikreni waliotaka kulipiza kisasi, na inasemekana pia kuwa wauaji hao walikuwa wametumwa na Kaisari Louis. Askofu Frederico alifariki dakika chache tu baada ya kupigwa visu, huku akisali Zaburi ya 116, nitaenenda mbele ya Bwana katika nchi ya walio hai. Tafakari. Kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu, imani yetu. Endelea kufuatilia maisha ya watakatifu. Ni mimi Sister Vestina Jason, sister wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Asante.